Watu pekee ambao wana uwezo wa kumtetea Nicole ni Babu Kishoka au Daniel, lakini pia mtu wa ziada ni baba yake na Chike. Na kama hawatamtetea Irene au Nicole, maana yake kitamramba na hatimaye Chike afanye mchakato wa kutafuta mwanamke mwingine, huku Irene akibaki na baba yake. Muda huo sina hakika kama hakutakuwa na kununiana pamoja na ugomvi mkali baina ya Chike na baba yake, kwa kuwa ushahidi wa Chike kwa Irene au Nicole ni viatu ambavyo alivivaa. Sasa labda kama atatunga uongo mwingi mpaka Chike aweze kumwamini. So mzee wake na Chike anaweza kuwa msaada kwa lipi kwa upande wa kumsaidia Irene? Well, nadhani ni kwa kumpigia simu na kutaka suruali yake ya kitenge ambayo alimwagiza iweze kuwasili mara moja, au kuulizia umefikia katika hatua gani kuipata suruali yangu ya kitenge, na kitu ambacho nakihitaji ni wewe kuwasili nyumbani mara moja ukiwa na suruali yangu. Hivyo Chike atalazimika kutumia muda huo kuwahi mahali alipotumwa na baba yake na kuliweka pending jambo la Nicole, huku akiahidi kumfuatilia zaidi, hasa akiwa na ushahidi wa viatu ambavyo kaviona kule kwa baba yake. Japo viatu sio pointi ya msingi, kwa sababu hakuna mwanamke mmoja ambaye na viatu kama hivi dunia nzima. Kwa hiyo Nicole anaweza kumwambia inawezekana mzee wako yuko na mtu ambaye viatu ni kama vya kwangu, kwa sababu kila mmoja ana uwezo wa kununua kila ambacho anakipenda. Kwani unataka kuniambia kwamba wewe umevaa suruali nyeusi, ina maana kwamba ni peke yako duniani? Swali ambalo likimpata Chike, basi mambo yatakuwa ni mazito kwa Hedi. Muda huo msaada ambao Babu Kishoka atautoa kwa Irene au Nicole ni kutengeneza akili ya mama muuza kuku na mazingira ya kuwa Irene alikuwa hapo kupiga kuku, la sivyo Irene kinaenda kumramba. But kuna jambo halipo sawa hapa. Unapojaribu kukagua concept ili kufanya analysis, unapaswa kuwa makini sana. Otherwise huwa naandaa kitu ambacho kiko bora zaidi. Kuna jambo sijaelewa hapa. Chike alipokuwa anazungumza na Daniel alisema ole wake atoe siri kwa kumwambia mtu yeyote kuwa ana date na Irene. Sawa? Sasa Irene ni nani kwenye hii series? Au ndio Nicole? Maana darasani mtu pekee aliyesalia akiwa na hilo jina hatumjui, ila Nicole ambaye kanaswa na Chike baada ya kuonekana anatunga uongo ndiye mtu ambaye tunafahamu kwamba ni Irene. Anyway, binafsi nafikiri Chike alipokuwa anamwambia Daniel kuwa asije kuchoropoa umbea popote kwa mtu yeyote kuhusu kutoka na Irene, alimaanisha Nicole. Lakini pia inaweza isiwe sahihi sana kwa kuwa huenda miongoni mwa wanafunzi hawa waliopo hapa shuleni kuna mmoja anaitwa Irene, hivyo hapo mbele huenda tukamfahamu. Je, huyu Irene ambaye anazungumzwa ni nani? Kiuhalisia hapa panachanganya kidogo, lakini majibu tutayapata tu. Ndiyo maana mimi natumia majina yao yaliyozoeleka ili kisiweze kuniramba wala kudundia pua. Then kipindi Babu Kishoka anamfuatilia Daniel, kulikuwa na hoja gani nzito kiasi cha kumpa ulinzi mkali? Alikuwa anataka kuujua umbea ambao unaenda kuzungumzwa au alikuwa anataka kumwekea defense ama ulinzi Daniel? Binafsi nimepata mawazo kuwa huenda alikuwa anataka kumwekea ulinzi Daniel kwa kuwa hawa ni marafiki wa karibu sana wanaotaniana, hivyo Babu Kishoka hapendi jambo lolote baya limkute Daniel. Ila una uhakika kuwa Daniel hawezi kuusanua umbea huo wa Irene kutoka na Chike? Hili jambo ni gumu sana kwa Daniel kukaa kimya na umbea bila kushushua. Hapo atamsamehe maskini ya Mungu na kumtesa tu. Tatizo ni kwamba Madam D kwa sasa si yupo free, yani yupo single, na Madam D anafuatiliwa na Chike walau wapate kupendana na wawe wapenzi. Sasa hofu ya Chike ni Madam D kutambua kuwa Chike ana date na Irene, ingawa kaka yake Raji kaepa. So far Happy tunakumbuka alimuuliza Irene, je, una date na nani hapa chuo? I mean, akasema si date na mtu yoyote, mimi mbebe wangu yupo nje ya chuo. Je, Chike akimpenda Happy na Happy akakubali itakuwaje? Muda huo sijui ni nani aliyemzimisha huyu bidada, ila nadhani hii ni kazi ya RK ama huyu mwamba aliyekuwa akizungumza na Daniel anahusika katika hili tukio. Kwamba aliliona na akaamua kukaa kimya. Inawezekana pia ikawa ni fact akawa na majibu. Ila tokea series inaanza kuna matukio mazito yanaonekana, ila bado hayana chanzo maalum. Hii maana yake ni kutupasha ubongo ili kila kitu kikae sawa, hapo mbele kutanoga zaidi, lakini wasiacheleweshe sana kwa sababu uhondo tunauhitaji na uzuri pia tunautaka. Maybe nimesema anayeweza kuhusika katika hili tukio ni RK ambaye alipewa oda namba 066 na kuiacha namba 077. Fine.
Karibu Kibox Media na Timothy Fimba, and within the video nitakujuza kuhusu mambo yafuatayo. Moja, analysis ya matokeo ambayo huenda yakaja kutokea kwenye next video ya Last Chance series. Pili, nitakujuza kuhusu mambo ambayo nimeyapenda na yale ambayo sijayapenda kulingana na impressive events ambazo zipo ndani ya video hii. Unachostahili kuzingatia ni wewe hapo kuhakikisha kwamba unanifuatilia kuanzia mwanzo mpaka mwisho ili uweze kunielewa zaidi ama uelewe zaidi kuhusu analytical review kutoka hapa Kibox Media. Bila ya hivyo, na hakika unaweza kupata ukakasi kidogo, but usijali, Timothy nipo hapa, nitakunoa bongo ipasavyo mpaka ufurahie. Na sasa twende kazi. Binafsi comedy za Daniel zinaweza nipeleka Muhimbili kutibiwa mbavu zangu. Eti yeye ndiye mgunduzi wa mathematics kwa fact ya kuwa 1 plus 9 plus 8 is equal to 1, yani moja ukiongeza 9 ukiongeza 8 unapata moja. By means kwamba ukichukua initial, yani namba za mwanzo zile, I mean herufi za mwanzo za 1 unachukua O, then kuna 9 ambao ni 9 unachukua N, then kuna 8 ambao ni 8 unachukua E. Ukija ukazicombine ama ukaziunganisha unapata neno 1. Ehe, haya bana. Muda huo umbea wake usio na ushahidi na baadhi ya taarifa zake za umbea zinatupatia shamra shamra fulani hivi nzuri. Karakta yake inatuacha hoi sana. So far nafikiri nilikujuza kuwa mlango ule ulikuwa unagongwa, amini mlango kule nyumbani kwa babake na Chike, si ndio? Ni mlango ambao ulikuwa unagongwa na Chike, na analysis yetu ipo sawa kabisa. Well, then Madam D hata msosi haupandi, anamuwaza Raji. Je, Raji akionekana kukausha huko aliko, huyu madam si atakuja kumeza misumari kweli? But nafikiri huu ndio muda sahihi wa Madam D kuanza kumpenda Chike ili kupewa faraja, ila yatakayomkuta Madam D ni bora kuamini kuwa Raji alikuwa anampenda, ila alishindwa tu kumwambia, kwa sababu huwezi kumwambia mwanamke, amini, huwezi kumwambia mtu ambaye anakupenda kama anakupenda ingawa wewe humpendi. Sio, umenielewa hapo? Yaani ilikuwa ni vigumu sana Raji kumwambia anampenda Madam D ingawa yeye amesema hivyo. Hili jambo ni ngumu sana kwa upande wa kiume. Finally, unadhani Irene kupona kwake hapo afanyeje? Kwa sababu kifungo cha shati kipo wazi, maana yake kimetoka kufunguliwa na mtu mwingine. Na pili, viatu ambavyo amevivaa ni vile ambavyo Chike aliviona kule kwa baba yake. Ni patamu eh? Na kipi hasa ambacho kinaweza mkomboa nje ya kutunga uongo wake? And huyu Daniel uwezo wa kukaa na ubuyu huo anao kweli? Sina hakika, sijui mtazamo wako upoje. Lakini pia unakumbuka kipindi baba yake na Chike alipokuwa akimwambia Nicole kwamba simu ambayo imepigwa ni simu ya mtu ambaye alikufa zamani sana na mtu huyo ni mke wake. Ilikuwa ni mbinu ya kumdanganya Irene au Nicole, ama kuna kitu kingine hapa cha kiuchawi? Hebu drop comment yako. Wanafamilia Kibox Media watambue hoja zako, wakupe like na kukujibu kulingana na maoni yako. Cha msingi zingatia matumizi sahihi ya lugha fasaha Kiswahili, maana ukiandika comments yenye misamiati tata basi itafutwa mara moja kwa sababu itakuwa imekiuka maadili kama Kibox Media Family. See you until the next time, but you may comment by using English language. Kibox Media Family, they will respond it if possible. Ciao.